Kama ambavyo tukio la ajali limekwisha tolewa taarifa na afande kamishna wa jeshi la polisi Afande Liberatus Sabas, lakini kama ambavyo limekwisha tolewa taarifa na kamanda wa polisi wa mkoa wa Morogoro. Sisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani pia tumefika kwenye tukio la ajali tangu jana. Nimefika pamoja na wakaguzi wa magari, ambapo kazi yetu kubwa tangu asubuhi ilikuwa ni kukagua magari yote mawili. Ukaguzi umeweza kufanyika na wakaguzi wa magari watakwenda kuandaa taarifa yao. Lakini kinachoendelea sasa hivi kwenye ile eneo la tukio ni kuondosha haya magari mawili ili barabara iendelee kutumika vizuri kwa watumiaji wote wa barabara wanaotoka Mbeya na wanaotoka upande wa Morogoro. Katika eneo la ajali tangu jana, askari wa kikosi cha usalama barabarani lakini askari wa vikosi vingine wameendelea kushirikiana na wananchi kuimarisha hali ya ulinzi na usalama ili kuhakikisha kwamba magari yanaendelea kupita vizuri ili isije katokea ajali nyingine katika eneo hili. Sasa kama ambavyo nimesema, magari haya yataondoshwa yote. Sasa sambamba na magari ya kuondoshwa yote hapa, nini ambacho tumekiona mpaka sasa ni kwamba ajali hii imesababishwa na uzembe mkubwa wa madereva wote wawili, kwa sababu kwenye hii barabara upande wa kutokea Morogoro kama ambavyo inaonekana hapo chini kuna katazo kabisa. Ina maana kwamba huyu dereva wa lori alikuwa anakatazwa kabisa kuovertake kwenye ile eneo ambalo lina kona kali, lina mteremko, lakini huko mbele alikokuwa akienda, hata alivyokuwa anajitahidi kuyapita magari mengine alikuwa haoni. Hii gari kama unaweza kuona ni gari ambayo ni left hand. Ina maana dereva katika mwelekeo wa kwenda Mbeya alikuwa yuko upande wa kushoto. Sasa unapo overtake eneo la mbele, ina maana kwamba hata uwezo na umakini wa kuangalia kwa mbele ulikuwa mdogo. Katika kona kama hii asingeweza kuona ni kitu gani kiko kule mbele. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba hakuchukua tahadhari za kutosha na hivyo kuweza kusababisha ajali hii. Lakini pia hata yule dereva wa basi japo eneo lake limenyoka, lakini pia alitakiwe awe na udereva wa kujihami. Tunawafundisha na tunawakumbusha madereva kufanya udereva wa kujihami kwa ajili ya kunusuru ajali mbaya ambazo zinaweza zikaepukika. Sasa imekuwa bahati mbaya kwamba madereva wote wawili wamepoteza maisha. Sasa ni nini sasa tunachotakiwa kwenda kufanya? Madereva wote tunazidi kuwakumbusha kwamba wazingatie sheria, kanuni na taratibu za usalama barabarani.